Gilly Bonny Online TV.
Jengo hili lilikuwa likarabatiwe kwa bilioni 2 point something. Limekarabatiwa kwa fedha nafikiri milioni 700 na kitu. Huu ni ushujaa, asanteni sana, asanteni sana. Lakini nimefurahi sana kuona TV zetu Channel 10, Channel 10 Plus, Magic na kadhalika. Vyombo hivi vilikuwa ni vyombo vya Chama cha Mapinduzi. Lakini palijitokeza hapa katikati, kwa mfano Channel 10 ikachukuliwa, ikawa mali ya watu wengine, tulinyang'anywa na kuzulumiwa. Na ndio maana mimi namshukuru sana Mheshimiwa Bashiru, nilipounda tume ya kuchunguza mali za Chama cha Mapinduzi, akaenda akaligundua hili na tukairudisha Channel 10 ikawa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mnaona mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani ufisadi ulikuwa umeota mizizi. Hata vyombo vya Chama cha Mapinduzi vilikuwa vinapotea bila hesabu. Kwa hiyo mimi niwapongeze bodi wote, niwapongeze wafanyakazi. Mmefanya katika kipindi kigumu, lakini mmevumilia. Na kwa kweli ninapofungua Channel 10, Channel 10 Plus, Magic FM na Classic, ninaona mambo mazuri sana. Mumeijenga historia ya Tanzania kama alivyoeleza katibu mkuu. Hapa ndio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipoanzishwa. Baba wa Taifa aliamua chuo kikuu cha kwanza Tanzania kianzishwe hapa. Kwa hiyo hapa pana historia ya pekee. Lakini inawezekana Watanzania wengi hawalijui hili. Na ndiyo maana nimekuwa nikisisitiza sana swala la kuzingatia historia ya nchi yetu. Mimi nimesoma hesabu na nimesoma sayansi. Ninajua ukisema x kujumlisha na x unapata 2x. X ni nini? Lakini ningeambiwa historia ilianza tarehe hii, inajengeka na uzalendo unajengeka ndani ya Watanzania. Kwa hiyo historia ndicho chombo, ndio somo pekee linalojenga uzalendo kwa nchi yoyote. Nchi inapokosa historia yake imepotea. Na hiki ndicho tumepungukiwa Watanzania. Tukafikiri ukichukua masomo tu ya sayansi, si yadharau masomo ya sayansi, lakini ni lazima tujue historia yetu, na historia yetu ndiyo inajenga uzalendo wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana na nimeshukuru sana Mheshimiwa Vice Chancellor wa Chuo Kikuu huko hapa. Sasa Watanzania watakuwa wanafaidi na kulielewa nini maana ya jengo hili. Kwa miaka 16 jengo hili lilikuwa limeshakuwa gofu na inawezekana baadaye lingeuzwa. Tukasema hapana. Sasa jengo hili linatumika kutengeneza ajira. Mawazo mazuri ya baba wa taifa yataendelea kubaki hapa. Historia ya Tanzania itaendelea kuandikwa katika jengo hili. Niwaombe ndugu zangu wafanyakazi, tuendelee kushikamana. Tuendelee kutoa taarifa kwa Watanzania. Tuendelee kuwa wamoja. Tuendelee kujenga uzalendo wa nchi yetu. Ninajua changamoto zipo, lakini nataka kuwahakikishia ndugu wafanyakazi wa redio hizi mbili pamoja na TV, nitazibeba hizo changamoto, tujue namna gani tunaweza tukazitatua. Mwanzo ni mgumu, lakini nafikiri tunaenda vizuri. Lakini hata TV hizi ukiangalia sasa hivi mambo mazuri sana. Mmeboresha mambo mengi. Kumbe kuwa na jengo jipya nalo mambo yanakuwa mapya mengi. Hongereni sana. Kwa ndugu zangu wana CCM na wajumbe, Endeleeni kushikamana katika kuiongoza nchi. Ninyi ndio usukani wa nchi hii. Ninyi ndio kioo cha nchi hii. Mumefanya makubwa, mumefanya mabadiliko makubwa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sababu mmeiandika historia ya kweli iliyokuwa imeanza kupotea. Mmefanya yaliyo mema, na mimi niendelee tu kuwapongeza na kuwashukuru, na kwa sababu tuna kikao kingine kule, mengine tutakwenda kuyazungumzia kule, lakini ninashukuru sana kwa heshima hii kubwa, na nashukuru sana Mheshimiwa Gachuma pamoja na bodi yako kwa jinsi mlivyosimama imara na kukarabati na kufanikisha haya mambo. Nashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninawashukuru wajumbe wa NEC na wajumbe wengine mbalimbali wa bodi kwa jinsi ambavyo mmesimamia na kuhakikisha kwamba historia ya Chama cha Mapinduzi haipotei. Na kushukuru Katibu Mkuu. Unajua wewe sio mwanasiasa mzuri mzuri sana. Wakati ulipokuwa ukiyapata haya madudu yaliyokuwa yamefanywa na Chama cha Mapinduzi, wengi walianza kusema huyu si mwana CCM mzuri. Wako wengine walikuita kafu, na mimi nikasema nataka kafu wa namna hii ndani ya CCM, ili kusudi ayapoe haya madhambi yaliyokuwa yamerundikana humu. Umetimiza wajibu wako. Leo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, endelea kusimamia mali za CCM. Na kwa viongozi wengine katika maeneo mbalimbali, tusimamie uadilifu kwa ajili ya kuijenga nchi yetu. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Sasa naomba mniruhusu niende kwenye mkutano pale, mengine tutayazungumza tena. Lakini nataka nitoe ahadi kwa wafanyakazi wote wa redio pamoja na TV. Niko pamoja na ninyi. Ninafahamu mna madeni yenu, mnadai taasisi mbalimbali karibu milioni 800. Nataka hizo mzifuatilie, fedha hizo zipatikane. Ninafahamu na wao pia wana madai yao. Naomba mwanze kuyashughulikia. Hiki chama ni chama kikubwa. CCM haiwezi kaishi kwa madeni tena ya wafanyakazi wanaofanya kazi nzuri. Mimi ninajua tumeanza vizuri, tutafika vizuri na tunaendelea vizuri. Ndugu zangu, asanteni sana. Mungu akibariki vituo vyote ambavyo nimevifungua leo. Mungu ibariki CCM. Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba wote tusimame na tupige makofi mengi sana. Africa Media Group oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Makofi mengi na vigelegele. Anasalimiana na kuagana na viongozi pamoja na watendaji. Na sasa Mheshimiwa Rais anaelekea eneo la Mnazi Mmoja ambako ndiko kuna mkutano kule. Atazungumza na wana Dar es Salaam, atazungumza na taifa kwa ujumla. Asanteni sana wengine wote, twendeni sasa tukajumuike na Mheshimiwa Rais. Wale wenye majukumu wataendelea na majukumu. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.